Ushindi wa goli 3 dhidi ya Red Arrows ni mwanzo mzuri kwenye mechi ya mtoano. Ukipata ushindi wa goli 3, kwa maana mpinzani wako inabidi yeye nyumbani afanye kazi ya ziada kushinda zaidi ya idadi hiyo ya magoli ili aweze kwenda hatua inayofuata.
Ya kabisa, na kiukweli ndio mtaji mzuri sana unaotakiwa kuwa nao ukiwa una mechi ambayo unaanza nyumbani kwenye hizi mechi za home and away. Kwa hiyo nafikiri Simba wamefanya kile ambacho wanasimba wengi walitamani kukiona, ambacho kinawapa matumaini ya namna ya kwenda katika mchezo ambao ni wa ugenini. Magoli matatu plus mkwaju wa penalty ambao pengine Bernard Morrison alikosa. Kwa hiyo walionyesha dhahiri kwanza ukitazama katika mchezo wenyewe kwamba wanahitaji kuwa na mtaji ambao utawafanya waende Zambia bila kuwa na pressure kubwa kwa upande wao. Kwa hiyo hilo wamelifanya, na moja ya vitu ambavyo binafsi naona vilikuwa bora sana kwa Simba ni namna pia ya matumizi ya nafasi ambazo zilikuwa zikitengenezwa, pamoja na kwamba kulikuwa kuna mazingira kidogo ya uwanja kutokuwa na hali rafiki sana kutokana na mvua, lakini bado Simba ilionekana ilikuwa ni hatari mno inapokuwa kwenye zile mita kama 20 kutoka lilipo lango la Red Arrows. Walikuwa ni watu hatari sana. Ukitazama movement za Bernard Morrison zilikuwa zinaibomoa ngome ya Red Arrows kwa kiasi kikubwa katika mazingira ambayo hutegemei. Alikuwa na uwezo wa kuwafanya watu wawili mpaka watatu wawe bize na yeye, hali ambayo inatengeneza mianya pia kwa wachezaji wengine wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazingira mengi sana ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba Simba wamekuwa hatari sana kwenye eneo la mwisho la kikosi cha timu pinzani. Kwa hiyo mtaji wa magoli matatu ambao wamekuwa nao, kwangu mimi nafikiri ni mtaji mzuri sana wa kwenda nao ugenini, na kitu bora ni kwamba nafikiri wengi tunakumbuka kile ambacho kilitokea kwenye mechi yao dhidi ya Jwaneng, kile ambacho walipata ushindi ugenini wao wakaja kufungwa nyumbani.
Goli 2 wakaja wakafungwa nyumbani.
Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima upitie matatizo ili ujifunze kuwa imara zaidi. Wamepitia challenge ambayo naamini itawafanya hata katika mechi hii waende Zambia wakiwa na umakini wa hali ya juu, wakijua kwamba bado mchezo haujamalizika kama ambavyo ilitokea kwenye mchezo wao dhidi ya Jwaneng kwenye klabu bingwa.
Farhani ameshuhudia mchezo huu pale Benjamin Mkapa. Farhani, pamoja na burudani na ushindi ambao Simba wameupata, inawezekana labda pasinge kuwepo na mvua ingeonekana burudani nzuri zaidi ama Simba wangeonyesha mchezo mzuri zaidi.
Kingine nafikiri Red Arrows wameonekana ni timu nzuri, Simba wamecheza vizuri sana. Changamoto kubwa ilikuwa ni uwanja. Pasi zilikuwa zinapigwa nyingi zinaishia njiani, ikawa analazimika kucheza mipira mingi mirefu ama mipira ya juu ambayo haikai chini. Hii ndio ilikuwa inaifanya ama mchezaji awe na dribble, kukaa na mpira kwa muda mrefu, close ball control ili aweze kucheza mpira ambao anauhitaji. Kwa hiyo hii ilikuwa inachagizwa na namna ambavyo uwanja ulivyo. Kwa hiyo japo haikuondoa sana ladha ya mpira wa miguu kwenye mechi ya leo kati ya Simba na Red Arrows, mchezaji mmoja mmoja wa Simba ameonyesha ubora mkubwa sana. Bernard Morrison, man of the match performance kwa upande wangu. Rally Bwalya, Jonas Gerard Mkude walionyesha kazi kubwa sana. Aishi Salum Manula katika eneo la goalkeeping wameonyesha ubora mkubwa sana. Sehemu ambayo nafikiri kama collectively bado hamwezi kufanya kitu cha ziada, mchezaji mmoja mmoja anaweza akakupa kitu kuamua matokeo. Kwa hiyo nafikiri licha ya kwamba Simba walicheza kama timu, lakini mchezaji mmoja mmoja akaonyesha kitu na wakapata matokeo. Although pia ubora wa Red Arrows hatuwezi kuwadharau moja kwa moja, opponents walionyesha kitu, waliwadominate Simba kwa kiasi fulani dakika za mwanzo kabisa za mchezo, lakini Simba walivyokuja kuwasoma vizuri wakatumia mapungufu ya Red Arrows, mpira mirefu, dribbling, kulisaka box, wakapata matokeo.
Asante sana Farahani kwa tathmini fupi hiyo kutokana na mvua. Njenge, tunaweza tukasema Simba sasa imerejea kwenye kiwango chake, pressure imeisha, ule ubora wa Simba sasa umekwisha rejea, wamerudi kwenye hali ya kawaida baada ya mtikisiko hapa na pale, hususan kuondolewa klabu bingwa, kama vile walikuwa wanaonekana wamepotea na hata mechi zao walikuwa kwenye pressure kubwa, kama vile Simba wamerelax hivi sasa.
Ya, kuna namna ambavyo inaonekana kuna mabadiliko ambayo yanaonekana kwa upande wa hiyo hali ya pressure ambayo wanasema class is permanent, form ndio temporary, inaweza ikawepo, inaweza ikapotea, lakini daraja linabaki kuwa pale pale. Na nadhani ndicho ambacho kwa sasa ni usemi sahihi zaidi kwa Simba, kwa sababu namna ambavyo msimu ulianza kwao, ulianza pressure ikiwa kubwa kama unavyosema, Na yale mabadiliko ya timu kuondokewa na baadhi ya wachezaji ikawa inahitaji muda kidogo ili walimu ama benchi la ufundi liweze kupata shape nyingine mpya nzuri ambayo itaifanya timu iendelee kuona maisha ambayo yamezoeleka. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo yalifanya mwanzoni mwa msimu. Unajua ubaya ni kwamba shabiki yeye huwa hana subra, anachotaka ni matokeo tu ya ushindi uweze kupatikana, maisha yaendelee. Haya mengine yeye anakuwa hayamuhusu sana, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa sasa mabadiliko ya benchi la ufundi yamejitokeza na mambo mengine mengi hapa katikati yametokea, kuondolewa klabu bingwa imefanya sasa ile hali ya utulivu kurejea. Hakuna tena pressure ambayo wamebebeshwa wachezaji ambao ni kubwa, wanacheza wakiwa free. Nimeona hata kwa mfano pamoja na mazingira ya mvua, lakini bado walikuwa hawaonekani Simba kama ni timu ambayo inacheza kwa hofu sana, na ndio maana nilisema mwanzoni hapa kwamba wameonekana kuwa tishio sana wanapokuwa mbele ya lango la timu pinzani. Leo hakukuwa na mazingira yaliyokuwa yanaonyesha nafasi nyingi za wazi zilizokuwa zinapotea. Kwa mfano, kwa kumbukumbu ya haraka unaweza kukuta nafasi clear kabisa iliyopotea nadhani ni ile ya mwisho ya Bernard Morrison baada ya pasi ya Peter Banda.
Ya Banda.
Lakini ukiangalia sehemu kubwa ya mchezo, nafasi ambazo walikuwa wakizipata zilikuwa zinaonekana zinakwenda kutumika ipasavyo. Kwa hiyo zote ni ishara za kwamba kuna hali ya kujiamini tayari imerejea kwenye timu, na nadhani pia kitu kizuri naona mwalimu ameanza maisha mapya, kwa maana hata wale wachezaji ambao walionekana kama tayari wao wamewekwa kwenye sehemu yao, yani wao kuwaona wanaingia kwenye kikosi imekuwa ni nadra. Amechagua kuanza nao maisha mapya. Tunamuona mtu kama Ibrahim Ajib leo ameingia, amepewa dakika za kucheza. Jonas Mkude anaonekana kabisa amekuwa injini kwenye eneo la midfield, amekuwa pamoja na changamoto ya uwanja kutokuwa mwema sana leo kutokana na mvua, lakini bado Jonas Mkude alionekana anapiga pasi sahihi katika nyakati zote ambazo mchezo ulivyokuwa tangu unaanza mpaka anamaliza, pamoja na kwamba wachezaji wengine walikuwa wana struggle kutokana na mazingira ya maji uwanjani, lakini bado yeye alikuwa anaonekana anafanya vitu vyake kwa ubora wake pia.
Sawa, tumeangalia mchezo Privadinho, tunaungana na wewe na tuambie mtazamo wako. Tumeona Pablo kaanza mechi ya kwanza anashinda goli 3 pale Mwanza, mechi ya pili leo kwa Mkapa anashinda pia goli 3. Kuna mabadiliko ambayo unayaona Simba ya moja kwa moja baada ya kumbadilisha kocha Priva?
Kazuzu, kuhusu mabadiliko ya kimbinu, naona kwa kiasi kikubwa. Unajua, wengi tulikuwa tunaamini changamoto ambayo Didi Gomez alikuwa akikutana nayo ilikuwa ni mabadiliko ya kiufundi baada ya kuondoka kwa wachezaji wawili ambao walikuwa wanaongoza kwa kutengeneza magoli katika klabu ya Simba, lakini tumeona Pablo ameweza kupata magoli 6 akiwa na kikosi kile kile, tena akirejesha baadhi ya wachezaji ambao hivi karibuni wamekuwa wakiwa hawatumiki sana, mtu kama Mkude, lakini vile vile tumeona mtu kama Ibrahim Ajib naye ameanza kupata nafasi, Hassan Saleh Dilunga naye amekuwa akitumika mara kwa mara. Kwa hiyo naweza kuona changamoto ambayo Didi alikutana nayo ilikuwa ni mbinu zake labda hazikuwa executed vizuri, ama wachezaji hawakumuelewa vizuri, au wachezaji pia morali yao inawezekana ilikuwa chini. Lakini Pablo amejitahidi na ameweza kuimarisha morali yake. Kwa mechi ya leo, kwangu mimi haikuwa mechi ya kimbinu sana, kwa maana ni ngumu kuweza kutafakari mbinu za mwalimu kwamba zilikuwa bora sana. Nachokiona ni Simba ina wachezaji wenye quality kubwa ambao wanaweza kucheza katika mazingira yoyote na kupata matokeo. Imebadilika kuanzia eneo la kimfumo. Mechi ya mwisho Simba ilicheza 4-4-2, mchezo ambao ni wa kizamani kidogo, akicheza na double pivot midfielder, lakini mechi ya leo tumeona mbadilika, mwalimu amekwenda kwenye 4-3-3 diamond kwa maana ya kushambulia. Imagine mechi ilikuwa ngumu, lakini alikuwa na viungo wawili ambao walikuwa wana hold katika eneo la juu zaidi. Kwa unaweza kuona ni mwalimu ambaye anatambua matakwa ya kimbinu kwa wakati gani. Ni mtu ambaye anabadilika badilika, ni mtu ambaye hajastick kwenye mfumo mmoja. Kuna makocha wengi atakwambia mimi mfumo wangu ni huu, lakini mtu kama Pablo amekuja na mifumo miwili tofauti katika mechi mbili tofauti, mazingira tofauti, na ameweza kupata matokeo yale yale.
Okay, huyo ni Privadinho akitoa maoni yake kama kuna kitu ambacho kocha Pablo amekiongeza Simba. Unaweza ukamzungumziaje Bernard Morrison?
Nafikiri Bernard Morrison nadhani kama Kama kupitia mchezo wa leo unaweza kusema kama wana Simba walikuwa wanajiuliza nani anaweza kuwa mbadala wa Luis Jose Miquissone, basi nadhani jibu sahihi inaweza ikawa ni Bernard Morrison Kwa performance ya leo.
Kwa performance ya leo.
Kikubwa ambacho nadhani anachopaswa kuwa nacho ni consistency, ndio jambo ambalo nadhani Morrison analikosa, na ndio maana kuna wakati watu wanalazimika kukivunjia heshima kipaji chake, kwa sababu ubora ambao ameuonesha kwenye mchezo wa leo, ameonyesha kwamba anafanya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wake, na kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka mchezo unamalizika dakika 90 alicheza kwa ubora ule ule, kitu ambacho unajaribu kujiuliza mkazozo, kama Morrison angekuwa na uwezo wa kuperform katika ubora mkubwa namna ile katika michezo mitatu minne mfululizo, nafikiri inawezekana kabisa hata wana Simba wangesahau haya masuala pengine ya mjadala kuhusiana na wachezaji ambao wameondoka.
wachezaji walioondoka,
Na kwa chini ya kocha Pablo, naweza kusema unaweza kusema Pablo na Morrison ni watu wawili ambao wanaonekana combination yao ime haraka, yani wameweza kuelewana, kwa sababu hata ukitazama performance ya mchezo wa Ruvu Shooting ya Morrison ilikuwa ni nzuri pia. Na hii ni mechi ya pili ya Mwalimu Pablo, vile vile Morrison ana perform katika kiwango bora. Kwa hiyo unagundua kwamba ndani ya mechi mbili za kwanza za huyu mwalimu Morrison amefanya vizuri. Kikubwa sasa anatakiwa awape muendelezo mashabiki kwamba anaweza aje kuendelea na hii performance, ndicho ambacho kinaweza kikamweka katika daraja ambalo ni bora zaidi katika ligi ya Tanzania pengine na Afrika kiujumla wake.
Kwenye mechi ambayo ama mchezo ambao Simba walitolewa dhidi ya Galaxy, watu wengi baada ya ule mchezo wa mwanzo, pamoja na kwamba Simba walishinda goli 2, lakini kwa namna ambavyo Galaxy walicheza watu waliona hawa wana kitu, wanaweza wakafanya kitu, na kweli tukaona wakafanya kitu pale kwa Mkapa. Kwa namna ambavyo tumeona Red Arrows wamecheza hii leo, Farhani, wameonyesha kitu ambacho wanaweza wa surprise wa Tanzania kwenye mchezo wa marejeano.
Mpira wa miguu una maajabu yake. Dakika 90 zimeisha, kuna dakika 90 zingine ambazo zinapaswa kuchezwa katika jiji la Lusaka. Kwa nafikiri kwa namna ambavyo Red Arrows nimeona wanacheza, kwanza ni timu ambayo haipanic, wamefunga mabao matatu, benchi limetulia, wamepata kadi nyekundu, wameonekana wametulia, mechi imeisha, wamejikusanya sehemu moja ya uwanja, wameondoka kwenye mstari wakionyesha kwamba mechi hii imeisha, lakini bado na mechi nyingine. Kwa hiyo ni timu ambayo ina utulivu sana kichwani, wana utulivu kama timu, situation analysis nzuri sana wanaifanya, wametazama tayari wamepoteza. Kwa hiyo vichwani wana saikolojia nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu mojawapo ya Simba kuitazama kwamba ni timu ambayo imefungwa, wamepata kadi nyekundu, lakini bado walikuwa wana relax kucheza mpira, wamemaliza dakika 90 hawajalaumu, wameondoka. Kwa hiyo nafikiri hii ni sehemu ya kuwatazama. Vita ya kisaikolojia ni vita ngumu sana. Kwa hiyo nafikiri sehemu ya kwanza kwa kuwatazama ubora wa Red Arrows ni katika kutazama katika vichwa vyao, wameonekana wana utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa Simba sehemu mojawapo ni kwamba wafahamu wamepata mabao matatu, lakini wafanye kama ni sare wameipata au wameshinda bao moja pekee. Wao na effort nzuri, wakienda Lusaka waoneshe ubora mkubwa ili waweze kuondoka na matokeo ya moja kwa moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaonekana bado haijaisha vichwani mwa Red Arrows. Kwa hiyo ni Simba nao pia inabidi waamini kwamba ni mechi ambayo haijaisha, waende ugenini wapambane.
Waende ugenini wapambane kuhakikisha wanakwenda hatua inayofuata. Hii ni Sports Extra ya Clouds FM. Tupo hapa tukiwa tunaangalia taarifa ambazo zilikuwa zinahusu mchezo wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya timu ya Red Arrows ya kule nchini Zambia, mchezo wa kwanza kombe la shirikisho. Simba inahitaji ushindi ama sare yoyote, ama ikipoteza basi iwe ni chini ya goli 3 ili kuweza kupata nafasi ya kusonga hatua inayofuata ambayo itakuwa ni hatua ya makundi.
Ya, na nikitaka kuongeza hapo ambapo amezungumza Farhan kuhusu uwezekano wa Red Arrows kuonyesha kitu tofauti kwenye mechi ya nyumbani kwao. Nafikiri wote tunakiri kwamba kwa kiasi kikubwa mazingira ya hali ya hewa ya leo na uwanja iliwalimit sana walimu kimbinu. Wajikuta kuna aina fulani ya mbinu ambayo haiwezi kufanya kazi kwenye aina ile ya uwanja. Ilikuwa ni lazima mipira mirefu pekee ilikuwa ndio silaha kutokana na mazingira ya uwanja ulivyo. Na ukiangalia Red Arrows pia ni miongoni mwa timu ambazo zina wasifu mzuri sana wa kucheza pasi fupi fupi. Kwa hiyo maana yake hata sio tu kwa upande wa Simba, hata wao walikuwa limited kimbinu kutokana na mazingira ya uwanja. Kwa hiyo hatujui mechi ya pili watakayokutana.
Mazingira yatakuwaje? Kama kutakuwa kuna mazingira ambayo ni rafiki, maana yake tutarajie kuona vitu vingi ambavyo ni tofauti kimbinu kulinganisha na mchezo ambao umemalizika hii leo.
Mabibi na mabwana, wanaoruka mbele yenu ni ndege wanaofanana. Clouds FM na